Kwa nini umsamehe aliyekukosea? Basi ujue kuna sababu 9 ambazo wewe unatakiwa uzizingatie na uzijue. Kwa mfano, umesikia mara nyingi sana kuwa unatakiwa kusamehe na kusahau. Hivi ndivyo ilivyo na maisha ya binadamu ndivyo yanavyotaka. Nini maana halisi ya kusamehe? Kusamehe ni kuamua kutomchukulia mtu hatua na kuondoa kinyongo moyoni mwako kutokana na jambo baya ulilofanyiwa na mtu huyo au kukosea na mtu huyo aliyokufanyia. Kusamehe kunasema hivi: hutakiwi kusikia neno nisamehe ndipo uendelee na maisha yako. Kusamehe kumewekwa ni kwa manufaa zaidi kwa yule aliyekosewa. Ili kusamehe, ina maana yule aliyekosewa ndiye anayetakiwa kusamehewa. Ni wazi kuwa katika maisha kuna kukoseana kwa namna mbalimbali. Wapo watu wasiopenda suluhu wala msamaha. Ni dhahiri kuwa ni lazima wewe uliyekosea ufahamu unafaa au manufaa na sababu za kusamehe na kumsamehe aliyekukosea. Manufaa haya ni kama yafuatayo ambayo nataka nikuambie leo ili ujue nini maana ya kusamehe na manufaa yepi unapata kwa mtu kumsamehe. Jambo la kwanza unalotakiwa kulijua kwamba hukuweka huru wewe mwenyewe, kwanza unakuwa upo huru ukishasamehe au kusamehewa. Kutokusamehe kuna kufanya ujisikie vibaya na kuwa kama mfungwa. Jambo baya ni pale unapomuona yule aliyekukosea ana furaha na anaendelea na maisha yake bila tatizo. Kila wakati unalitafakari swala hilo na unahisi linatawala kila unachofanya. Hivyo ni vyema ukasamehe ili uwe huru maishani mwako. Jambo la kusamehe linakuweka wewe kuwa huru. Jambo lingine, hukuwezesha kuendelea mbele na maisha yako bila kufiwa na kinyongo na mtu yoyote. Kuna mambo mengi mazuri na muhimu zaidi maishani mwako kuliko chuki na hasira. Kwa nini? Ukifikiri tu kuhusu aliyekuumiza au kukukwaza, usipomsamehe utabaki kuumia tu na kushindwa kuendelea mbele na maisha yako. Jambo lingine ni kulinda afya yako. Kumsamehe mtu kunaweza kusababisha wewe kulinda afya yako. Uchungu na maumivu uliyoyapata baada ya kukosewa au kuumizwa, hivi inaweza kusababisha wewe kutia matatizoni. Ni dhahiri kwamba yanaweza kusababisha matatizo kama vile msongo wa mawazo. Ukumbukwe kuwa msongo wa mawazo ni chanzo cha maradhi mbalimbali kama vile shinikizo la damu, kiharusi na kadhalika. Sasa kwa nini usimsamehe ili ulinde afya yako? Samehe sasa ili uendelee na maisha yako. Huondoa hasira na chuki. Unapomsamehe mtu unaondoa hasira na chuki. Ni dhahiri chuki na hasira huingia nafsini na moyoni mwako mara mtu anapokukosea. Ukiwa na chuki na hasira moyoni au nafsini mwako, ni wazi kuwa utapunguza tija katika yale unayoyafanya. Hivyo basi, unapomsamehe unajiweka katika hali nzuri zaidi kiutendaji wa kazi zako. Jambo lingine, unaondoa utawala wa mtu mwingine kwenye akili yako. Na imani unafahamu jinsi unavyomkumbuka mtu aliyekukosea kila wakati akilini mwako. Ni wazi kuwa ukisikia jina au hata sauti yake tu unapata maumivu kutokana na lile alilokufanyia. Ni dhahiri huku ni kutawaliwa na mtu mwingine katika akili au fikra zako. Msamehe leo, endelea na maisha yako yenye uhuru zaidi. Usiangalie sana nini unachokifanya. Jambo lingine ni utulivu wa akili. Unapomsamehe mtu unapata utulivu wa akili. Nimeshuhudia watu wengi wakikosewa wanashindwa kupata utulivu wa akili. Jambo hili limewafanya wengi hata kushindwa kutimiza majukumu yao ya kila siku. Mara kichwa kinauma, mara hajajisikia kukosa amani, mara sina mudi na kadhalika. Ni viashiria vya kukosa utulivu wa moyo na akili. Na kushauri, ipe akili yako nafasi ya kutulia kwa njia ya kusamehe waliokukosea. Jambo lingine ni aina bora ya kisasi. Je, unafikiri kulipa kisasi ni kufanya baya kama ulifanyiwa? Kama jibu ni ndio, unakosea kwa kiasi kikubwa sana. Ni dhahiri kisasi kinachouma sana ni pale mtu anapokufanyia jambo baya, lakini wewe unamfanyia jema. Naamini hata kwa wale wenye imani za kidini wanakubaliana na mimi kwa hili ninaloliongea. Jambo lingine ni kuonyesha upendo. Kuna wakati mtu aliyekukosea anaumia kutokana na kosa ulilolifanya au alilolifanya, lakini anashindwa kuja kuomba msamaha. Lakini kumsamehe kunadhihirisha upendo ulionao kwake hata kama hajaja kukuomba msamaha. Jambo lingine la kiashiria cha ukomavu, yaani unakuwa umekomaa kimaisha na umekomaa kiakili. Hili tunasemaje basi? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kusamehe kama hana ukomavu wa akili na hekima na busara za kutosha.
Watu wachanga hupenda kubeba na kutunza chuki na hasira. Wao ni heri kubaki na maumivu hata maisha yao yote kuliko kuyaachilia ili wawe huru. Neno langu la mwisho kwa siku ya leo nataka kuambia kwamba mkae mkilifahamu. Ni dhahiri kusamehe ni jambo gumu, lakini ni muhimu hasa kwako wewe uliyekosewa. Ikiwa ni mpenzi au mpenzi wako, mke wako au rafiki yako, ndugu, mzazi, hata mfanyakazi mwingine amekukosea, ni vyema basi ukamsamehe. Kwa kusamehe kutakufungulia ukurasa mwingine mpya wa maisha na kuruhusu majeraha kupona. Kwa njia hii utafanya maisha yako kuwa yenye tija, furaha na amani zaidi siku zote za maisha yako. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Naomba usubscribe page yangu ili uendelee kupata darasa zaidi siku nyingine. Jambo kubwa ni kusamehe. Ukimsamehe mtu unapata uhuru, unapata afya na ukomavu wa akili. Asante, tukutane tena wiki ijayo. Asante.